Uhakika wa maisha yangu ni kwa sababu ninakuamini Mungu, huwezi niacha peke yangu. Kwenye giza nene umekuwa nuru, na kutegemea wewe na sio mtu. Mwanadamu kamwe hawezi kuwa Mungu. Macho yangu kwako na kuangalia we, Mwokozi ni wewe na sina mwingine.
Katika maisha tunapitia mambo mengi sana, ambayo katika hayo maisha inatubidi sisi tumtegemee Mungu sana katika kuyadhibiti hivyo hayo mambo, na hizo changamoto huwa zinatutia majaribuni. Sasa hata sisi tuliokoka na kuamini kwamba Mungu hayuko pamoja nasi tena, inakuwa ngumu sana kuamini kwamba sisi hatutoweza kuvivuka hii changamoto na majaribu, lakini bado Mungu tunamwamini atatuvukisha katika hizi changamoto. Kuna wakati roho inauma sana, lakini tunakiri kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kutuvusha na sio mwingine. Tunateseka sana, lakini hatuwezi kuangalia wanadamu, hatuwezi kuangalia vitu, tunamwangalia Mungu pekee ambaye ndiye atatuvusha sisi. Ee Mungu, tunakuangalia wewe na sio mwingine, kwa sababu haya maisha yana changamoto kubwa sana. Hii dunia inataka tupite katika changamoto nyingi na majaribu mengi ambayo yatakayotukatisha tamaa. Mungu, tunakusihi usituondoe katika pendo lako, kwa sababu tunakutegemea wewe na sio mwingine. Haya tunayapitia ni ya muda tu. Tukikiri kwamba wanadamu wanaweza, kuna wakati wanadamu wanatoka. Sio kila mwanadamu anaweza kuvumilia majaribu tunayopitia. Hata awe anakupenda sana, lakini pendo lake itakuwa ni la muda tu, ila Mungu anaweza kukuvumilia hata pale ambapo wewe utakayemwamini. Mungu tusaidie, kwa sababu tunaamini katika pendo lako, katika uwepo wako tunaweza kuvuka changamoto na majaribu mengi. Yesu, tunaamini kwamba kwako kuna majibu. Hatuamini katika vitu na wanadamu, kwa sababu ni vya muda tu. Tunaamini kwamba kwako ndiko kuna majibu ya kila kitu. Hatuwezi kuondoka bila wewe, kwa sababu tunajua tukiondoka bila uwepo wako kwenye haya maisha lazima tutakwama, kwa sababu hii dunia haina majibu yetu. Yesu, tunakiri kwamba ni wewe, na sisi tunaamini kwamba ni wewe utakayetuvusha. Mwanadamu hawezi kutuvumilia, vitu haviwezi kutusaidia, lakini wewe ndiye ambaye una jibu la maisha yetu. Yesu, tunakiri kwamba ni wewe.